Tuseme wote amen. Tuseme wote amen. Leo hii itaombea mabinti pia ambao wanataka waume na wale vijana wanaotaka wake. Na kama mko hapa leo, nyosha mkono wenu juu. Nyosha mkono kwamba mimi niko nahitaji mwenzangu, nahitaji kuishi na mwenzangu. Kama upo leo hii, nyosha mkono. Tunyoshe wote ambao tunahitaji, hatutaki roho ya upweke leo tunakwenda kuikemea. Nyosha mkono ambao leo tukemee pamoja. Nyosha, nyosha. Ndio maana wamenyosha. Na wangapi? Wangapi? Maana nitakufuata. Si unajua mimi nabii naelewa unaishi peke yako. Kwa hiyo muda wa unabii ukianza utaona, nitakwambia wewe simama. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ambao wamechoka kukaa peke yao na wangetamani leo hii Mungu kabla mwaka huu haujapita hawatembelee, wanyoshe mkono juu katika jina la Yesu. Ndio. Ndio, nyosha, usiogope. Nani asiyetaka mke? Ni ushamba. Labda kama unaiba ndoa za watu, lakini mtu anayetaka mume atanyosha, anayetaka mke atanyosha. Bwana asifiwe sana. Ukiona mtu anyoshi ni hao ambao wanabisia wake zetu, waume zetu. Leo tunakwenda kuwachoma katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Haleluya. Lakini pia somo letu la leo linahusu kilicho kamili kinapokuja kwako, kila ambacho sio kamili kinaondoka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Basi kitabu cha Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa 10. Wakorintho wa kwanza 13 na ule mstari wa 10. Biblia inasema, lakini ijapo ile iliyo kamili iliyo kwa sehemu itabatilika. Ijapo iliyo kamili iliyo kwa sehemu itabatilika. Maana yake kubatilika, kila ambacho unakaa nacho, unaishi nacho, unatembea nacho, unakula nacho, ambacho bado hakijakamilika, bado hakijatimia, Biblia inasema kitakwenda kuondolewa. Bwana asifiwe sana. Unakaa na mchumba sasa, huu ni mwaka wa pili, huu ni mwezi wa sita, huu ni mwezi wa pili, lakini sio wa kweli. Wa kweli wanakuja kwako, unawaambia nina mtu. Wa kweli wanakuja kwako, unaambia kuna mtu nimemsubiri. Wa uhakika wanakuja kwako, unasema kuna mtu anakuja, anaendelea kupotezea muda, kumbe yeye sio wa kweli na hajakamilika. Ndio leo Biblia inatuambia kitakapokuja ambacho ni kamili, ambacho sio kamili kitaondoka. Nini maana yake? Tunaishi na vitu lakini vitu sio vizuri kwetu. Tunakaa na vitu lakini kuna mambo hayajakamilika, tunaishi nayo, sio ya kwetu. Yako mambo yanataka kuja ni ya kwako, kwa ajili yako unapaswa kuishi nayo, lakini wewe umegangamana na hako kajitu kadogo kanaendelea kukusumbua, hutaki kukaachilia wakati sio ka kweli. Leo kanaondoka ili kaliko kamili kaje katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Yuko mtu mmoja alikuwa na nyumba, ghafla nyumba yake ikapigwa shoti. Yule mama alilia, akapita mitaani anataka kuvua nguo kuwa kichaa kwa sababu nyumba yake imeungua. Walipojua watu nyumba yake imeungua, wakamwambia mama, nyumba yako imeungua, lakini kuna mfadhili amejitokeza anataka kujengea nyumba. Akamwambia nyumba nitakao kujengea itakuwa ni nyumba ya milioni 30. Kumbe alikuwa ameunguza nyumba, ka nyumba ni ka milioni 5 na elfu 50. Kilipokuja kitu ambacho yule mama inabidi akae nacho ambacho sio cha kweli kikaungua. Leo nataka nitangaze vitu unavyokaa navyo sio vya kweli, vya kweli viko njiani vinakuja katika jina la Yesu. Weka makofi kwa Bwana Yesu Kristo aliye hai. Kitakapokuja ambacho ni kamili, ambacho ni kwa sehemu, kitaondoka. Haleluya. Baba anataka imani kamili.
Mchumba. Nikamwambia alikuwa anafanya kazi gani? Akasema alikuwa anafanya kazi za kukaa nyumbani tu, lakini ameniumiza. Nikamwambia sikiliza, hiyo sio level yako. Sio kwamba wale tunawadharau, lakini nilipomwangalia Mungu alivyomuumba sio level yako. Hao wanaokutesa unaenda mitaani wanakusema, unajisikia vibaya. Leo nataka nikwambie, hao sio level yako. Ukiona mtu anakuambia kuna mtu anakuita anakusema vibaya, kwanza wewe jifanye unanionaje? Unaona ile ni level yangu kweli? Sio kwamba tunamdharau, sio kwamba tunawadharau, lakini kwa Yesu tulionayo, kwa Yesu tuliye naye, mapepo yakija kwetu yanakimbia. Hao watu hawapaswi kukupotelezea muda, kwa sababu nguvu ulionayo ni kubwa zaidi ya wao. Wasikupotelezee muda. Haleluya, haleluya. Nikamwambia mwache aende, mchumba huyo aendako amekutelekeza, mwambie aende aendako. Nenda kwanza ukae Arusha siku tatu. Akaenda Arusha akapiga mwezi, kurudi hapa shavu liko hivi, anang'aa. Wanamwambia mwenzako amerudi, anavyofanana sasa hivi. Akasikia habari kwamba jamaa amerudi, akaanza kumtumia message, uko wapi? Nataka nije niombe msamaha. Yule dada kuiangalia message akajibu, pumbavu. Yule dada sasa hivi ameolewa na dokta, anafanya pale Makambako. Kuna watu wako sasa hivi wanakuona hufai, ni kwa sababu muda wako haujafika. Kuna watu wanaona wewe haufai kwa sababu muda wako kila kitu hakijaja. Wako watu wanaona wewe ni mtu wa kawaida kwa sababu kitu chako hakijafika. Lakini leo nataka nikwambie, muda ukifika wa jambo lako ambavyo sio vya kwako vitaondoka, haijalishi vitakuumiza muda gani. Haleluya! Yako mambo nayaona mazuri kwako, lakini nataka leo nikwambie, utakapofika muda Mungu kuleta mazuri zaidi ya hayo, hicho kitu kitaondoka. Haijalishi utaumia kiasi gani, haijalishi utalia muda gani, utalia leo kama yule mama alilia wakati nyumba inaungua, lakini wakati nyumba inajengwa anapita mtaani anawaambia angalia mambo bomba, lakini siku ile akasema mambo bambo. Mwambie jirani yako, mambo yangu yanaenda kuwa sawa katika jina la Yesu. Sema tena kwa nguvu, mambo yangu yanakwenda kuwa sawa katika jina la Yesu. Yako mambo yanakupotezea muda, na wewe umepoteza muda nayo, na ikifika muda kile cha kweli kikaja, unakaa unalalamika, unasema Mungu umeondoa kitu changu, nilikuwa nakaa nacho, kilikuwa kinanipa imani, kimeondoka. Ili kile ambacho ni kizuri kije, hicho ambacho unakaa nacho lazima kiondolewe katika jina la Yesu Kristo. Weka vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Nyosha mkono wako, sema Baba, kila kitu chochote ninachokaa nacho ambacho hakinifai, kile kinachonifaa kitakapoanza kuja, niko tayari kuachilia kisichonifaa kwa jina la Yesu. Shangilia Bwana kwa makofi. Cheza makofi kwa Bwana. Biblia inasema kwenye Mathayo 5, Mathayo 5, Mathayo 5 anazungumzia vitu vikubwa. Bwana sasa kuna ule mstari wa 48, basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yetu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Mama, unakwenda kuwa mkamilifu. Acha watu wanapita mitaani wanakwenda na kuambia wewe hujakamilika, waambie sawa. Wako watu wanapita mitaani wanakuambia wewe bado unakaa peke yako hujakamilika, waambie sawa. Ni kwa sababu kitu chako sasa hivi kiko Ipogoro kinakuja, hawajakiona. Siku wakikiona wataungana na wewe kushangilia. Weka vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya! Uko nyumbani kwako ni kweli hujakamilika kwa sababu hawajaona.
Sababu anaona watoto nyumbani hawapo. Wanasema hujakamilika kwa sababu anaona afya yako inazorota. Wanasema hujakamilika kwa sababu anaona hela hauna. Lakini leo nataka nikwambie, tunakwenda kukamilishwa na Baba yetu wa mbinguni kwa hela. Weka vigelegele kwa Bwana Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. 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 Yuko mama mmoja alikuwa anadharauliwa, lakini kudharauliwa kwake mwaka huu kunaisha. Yuko mama mmoja alikuwa anadharauliwa, mwaka huu ndio mwisho. Mwaka huu ndio mwisho. Mwaka huu ndio mwisho. Weka vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya. Na ndio maana imeandikwa ya Ayubu 42. Ayubu alikuwa na mali na vitu, lakini vilipopotea hakuumia. Alijua anachokwenda kupata atapata. Biblia inasema mambo yote aliyopotea kwa Ayubu alipata mara mbili yake mazuri. Maana yake yale yalipotea ili apate mara mbili. Umepoteza mume, umepoteza mchumba, umepoteza watoto, umepoteza sura yako, umepoteza mwili wako. Sasa yote yanakwenda kurudi mara mbili, yanakwenda kurudi mara mbili. Weka vigelegele kwa Bwana Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Na ndio maana Biblia inasema Ayubu alikuwa na watoto watatu, alikuwa anaitwa Mamimu, mwingine anaitwa Yasini, mwingine anaitwa Keni Kapa. Hakuna watoto waliokuwa, hakuna wanawake waliokuwa wazuri kama watoto wa Ayubu. Wale wasichana watatu, Hamimu, Yasini pamoja na mwingine anaitwa Keni Kapu. Hakuna. Unajidai, unajiremba, unaweka kila kitu, unajiremba asubuhi mpaka jioni. Hakuna aliyekuwa wazuri kama watoto wa Ayubu, nakwambia ukweli. Wewe unaposema ni mzuri, kaangalie watoto. Kwa kwambie kwenye Biblia kuna wanawake hao watatu walikuwa na wazuri hujaiona. Hata wewe ungejipanga, wale ilikuwa ni hatari. Wa kwanza alikuwa ni Hawa, wa pili alikuwa ni Sara mke wa Ibrahim. Na ndio maana alipokwenda Misri, kile kinachotakiwa kinapokuja, ambacho hakitakiwi kinaondoka. Na ndio maana usiumie kuona kitu chako kimeondoka. Sisi tulikuwa na kaspika kadogo, walipokaiba tukaanza kuwa na mawazo ya kununua spika kubwa. Tulikuwa na pikipiki, walipoiba tukaanza kuwa na mawazo ya kuwa na gari. Ukifika nyumbani ukakuta watu wameharibu, mwambie kuna kitu kikubwa kinakuja hapa. Una mchumba alikuwa na wewe ameondoka, mwambie kuna kitu bomba, kuna kitu bomba kinakuja, kiko matasi kinakuja, wewe ondoka zako, kuna kitu kinakuja hapa. Haleluya! Acha kufa kiroho na watu ambao wamepoteza, wanapita mitaani wanakusema vibaya, unatoka kuomba wanakusema vibaya, na unajisikia vibaya. Acha kukaa chini, unaendelea kuwawaza watu ambao hawajawahi hata kumleta panya kanisani amkiri Yesu. Wanashughulika na mtu hajawahi kuleta hata sisimizi humo ndani haja amkiri Yesu, hajawahi hata kumleta huko kule nje, hana habari za Yesu. Huyo ndo anakutengenezea muda. Leo songa mbele katika jina la Yesu, songa mbele. Hata usinipotezee muda, tunapambana kuwaleta watu kwa Yesu. Wewe hujawahi kuleta hata mtu kwa Yesu, hujawahi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wangapi wako tayari kuondoa ambaye hayatakiwi? Alikuja mtu hapa akasema, "Dadi, niombee mambo ambayo hayatakiwi yaondoke." Wa kwanza alikuwa mchumba wake. Akaja anakimbia, "Dadi, umefanya nini?" Nikamwambia, "Unataka nifanye nini?" Mtu atakayesababisha baadaye uje ugue vidonda vya tumbo. Hatutaki kusubiri mkianza kuishi miaka 40 ndio tuanze kuomba maombi ya kumuondoa. Leo tunamuondoa leo kabla hajaja kwenye maisha yako. Amen. Hatutaki kuwa na nguruwe baadaye watakao kuwa wanaumwa alafu sisi tupate aibu mtaani. Tunataka tukifuga nguruwe tupate nguruwe watakaozaliwa wakazaa wakasonga mbele. Vitu ambavyo havitakiwi vitakuja kutuaibisha ndio leo.
Mtu akija kwenye maisha yako ukapata kitu kaondoka, mwambie labda hakikuwa sahihi, na subiri kilicho sahihi. Kama tunaweza kuongoza, mwambie uko tayari kuomba vilivyo sahihi. Mwambie tena uko tayari kuomba vilivyo sahihi. Shangilia Bwana kwa makofi.